Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 13 aya 24 mpaka ya 30. Yesu aliwatolea makutano mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, karibuni tutafakari pamoja neno la Mungu katika maadhimisho yetu haya ya leo, siku hii ambayo tumeona ni vema tukutane kama vijana, tumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayotujalia, tumshukuru kwa mipango yetu, tumshukuru kwa ajili ya uratibu wa mambo mbalimbali yanayoendelea. Sisi kama vijana parokia ya Kigoma, lakini kwa bahati tunamshukuru Mungu tumeungana na majirani zetu wa parokia teule ya Buronge. Tulikuwa pamoja, tumeratibu mambo mengi pamoja, lakini kwa muda mfupi sasa ni majirani, si ndio?
Ndio.
Haya, majirani, karibuni kwetu.
Asante.
Karibuni mjini. Parokia ya kanisa kuu, parokia ya mjini ni moja, tuelewane kwanza, ni moja, si ndio jamani? Basi tumewakaribisha majirani zetu. Tunaendelea kufurahi pamoja nanyi, kanisa linaendelea kukua na ninaamini huo ukaribu wetu na ujirani wetu utaendelea kung'aa, na kwa kuwa si mbali, mambo mengi ya kufurahisha na ya kupendeza tutaendelea kuyafanya pamoja, si ndio jamani?
Ndio.
Tutaendelea kuyafanya pamoja. Baadaye kadiri ya Mungu na neema yake atakavyoelekeza mwenyewe, mkishakuwa parokia kamili mkaanza kujitegemea kila kitu, mtanielewa vizuri hiki ninachosema. Mtapanga wenyewe makongamano yenu na sisi mtatualika, na mtakuja na mlezi wenu, na sisi tutakuja na mlezi wetu na kadhalika na kadhalika. Jambo la msingi ni kwamba tumelelewa kwenye kiota kimoja, tumekulia kwenye kichanja kimoja, na hivyo tunaendelea kufurahia huo umoja wetu kama vijana wa Kristo wa Katoliki, na tunaendelea kuhamasishana na kufurahi pamoja. Na hivyo basi tuwe na nia hiyo ya kimya kimya ya moyoni ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya hayo, tukiendelea kufurahi pamoja kwa ratiba yetu tuliyoipangia kwa siku hii ya leo yote. Basi ndugu zangu wapendwa, katika maadhimisho haya ya leo tunapoendelea na nia yetu moja kuu ya kushukuru, tunapata nafasi ya kutafakari neno la Mungu. Ni masomo ya kawaida ya siku ya leo, na somo la kwanza ni mwendelezo wa masomo na maneno ya manabii, kwa Muda wa majuma kadhaa sasa tumefululiza baada ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wa Pili na kadhalika, habari za wafalme wa taifa la Israeli, tukaingia katika mfululizo wa habari za manabii. Manabii wanakemea hili, wanakemea lile, na tumeendelea na manabii hao akina Hosea, akina Amosi na kadhalika, na leo tunaendeleza. Hivi karibuni tumeanza na Yeremia na leo tunaendelea na Yeremia sura ya 7. Yeremia alikuwa ni mmoja wa vijana wa kawaida kabisa katika taifa la Israeli, na Mungu kwa wakati wake alimuita awe nabii. Kuwa nabii maana yake nini? Ni kuwa kinywa cha Mungu, kwenda kusema yale anayotaka Mungu. Ndiyo maana ya nabii. Kuwa nabii sio kutabiri mwaka fulani atakuja kuwa rais nani au mvua zitanyeshaje. Hapana, sio unabii huo. Unabii ni kuwa kinywa cha Mungu. Mungu anasema nini? Mungu anataka nini? Ndio anakuteua wewe ukazungumze kwa niaba yake. Yeremia basi ni mmoja kati ya hao walioitwa na Mungu, na aliitwa tangu akiwa kijana mdogo kabisa. Na hata aliposhtukizwa hivyo mwanzoni kabisa mwa kitabu hiki katika wito wa Yeremia, anaanza kujitetea tetea, oh, mimi ni mdogo, mimi ni hivi na hivi, kalikwenda kakarudi, haya mambo yatakuwaje? Mungu anamwambia usijali kuhusu hayo. Wewe wakati bado uko tumboni kwa mama yako, mimi nilikuchagua na nilikuweka uwe ukawe nuru, uangazie, uwatiishe, uwafundishe wafalme na mataifa. Nenda ukaseme neno langu. Mungu alimteua Yeremia. Na leo basi tunasikia neno hilo linamjia, neno la Mungu linamjia tena Yeremia. Neno hilo linatoka kwa Bwana na kumwambia, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili. Neno hilo ni lipi? Sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Maana yake nini? Alienda kusimama hekaluni. Alienda kusimama hekaluni na akatoa ujumbe wake. Na ujumbe wake huo ambao ni ujumbe wa Mungu ulikuwa ni nini? Ni kukemea tabia mbaya ambazo tulisikia vizuri kwenye somo la kwanza, si ndio jamani? Tulisikia vizuri kwenye somo la kwanza. Akakemea, na somo la leo ni zuri kweli. Haendi sokoni wala haendi hekaluni wala sio kama Amosi aliyeenda kwenye nyumba ya mfalme na kutoa unabii wake huko. Alienda hekaluni, wale wale wanaojifanya wanasalisali wale ndio zamu yao kuwapa mabango imefika. Sisi tunaojifanya tunasalisali, sisi tunaojaa kanisani, ndio Yeremia anatupa vidonge vyetu leo. Anasimama kwenye mlango wa hekalu na anawaambia maneno mengi na mazuri, anawaeleza hayo. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ndiyo haya. Anasema tusikalie mapendo daima, mapendo daima, mapendo daima. Tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Ndicho anachomaanisha. Anasema basi tujiangalie vizuri wale ambao tuko hekaluni. Hajaenda kwa wezi wala hajaenda kwa majambazi, hajaenda kwa watu gani huko. Amewafuata wale wanaojiamini kwamba ni wachaji, wale wanaojiamini kwamba ni wanamcha Mungu, wale wanaojiamini kwamba ni wana wa Mungu, wana wa kanisa, wana wa hekalu. Hao ndio wanakwenda kuwaeleza maneno hayo. Kwa namna moja au nyingine, maneno hayo yanatujia sisi pia, yeye na yanatufikia. Tuwe na ujasiri wa kuyasikiliza, kurekebisha namna zetu, na anayataja yote hayo yanayotajwa. Angalieni, mnatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba? Baali alikuwa ni mungu, ni sanamu, ni mungu wa mataifa ya kipagani, ni mungu wa kipagani. Sasa mtamfukizia uvumba Baali na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Maana yake siku hii Yeremia hajihangaishi na wale waovu walioko pembeni. Neno la Mungu sio kwa ajili ya wale walioko huko majambazi, sijui kwa ajili ya neno la Mungu linatufuata sisi hao hao ambao tunakuja kanisani, lakini tunakuja na mambo yetu yote hayo. Ndio neno la Mungu linatufuata. Yeremia anapata ujasiri, na hapa ndio pazuri. Yeremia anapata ujasiri Kuja hekaluni, kuja kanisani, kusimama. Hakuwa hata kuhani. Yeremia hakuwa kuhani. Mimi naweza nikaongea hayo kwa sababu ya ukuhani wangu. Si ni wajibu wangu kufanya hivyo, si ndio? Nitasimama hapa nitaongea, kumbe mwenyewe kibaka kuliko vibaka wengine wote humu ndani. Nitapiga kelele, ni wajibu wangu, si ndio? Ni wajibu wangu kuongea. Nikimaliza hapa nendeni na amani, nasema ya leo imeisha hii. Tunajipanga na Dominika tena, si ndio? Lakini Yeremia hakuwa kuhani. Yeremia alikuwa ni mtu tu kama watu wengine, aliitwa tu na Mungu awe nabii, awe kinywa cha Mungu, na anapata ujasiri wa kusimama hekaluni na kuwaambia watu. Na hilo mimi binafsi ndio linalonivutia zaidi. Na kwa nini linanivutia? Kwa sababu sisi sote tunafanya kuwa manabii. Sisi sote humu ndani ni manabii. Mbatizwa yeyote ni nabii, labda wewe hujabatizwa. Swali ni kwamba tuna ujasiri kama Yeremia kuingia humu kanisani, hekaluni, kusimama mlangoni na kuanza kuwapa vidonge vyao wote waliomo humu ndani, mpaka mapadri, makuhani wote, utupashe vibaya, utupe vidonge vyetu. Tuna huo ujasiri? Huo ujasiri tunao? Kila mtu ajiangalie moyoni. Sisi kama vijana tunaenda pamoja, tunajuana, tunafahamiana vituko vyetu, ujinga wetu, upuuzi wetu, na nitumie neno gumu, unafiki wetu, tunafahamiana. Kweli sio kweli? Rafiki zangu wa Mwandiga tuliwahi kukutana siku moja huko, kuna tukio moja lilitukutanisha huko Mwandiga, Mwandiga sekondari pale. Tuliongea vizuri. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Na tukio hilo lilikuwa linahusu viongozi wa TYCS pale. Nilikuwa na Father George. Nasema mna bahati, tungewazibua sisi wenyewe, yani tungewazibua stiki sisi wenyewe. Asemo. Tunafahamiana. Ni sisi ndio tuna vituko. Ni sisi ndio mambo ya amsha amsha safi kusali. Si ndio? Ni sisi ndio wajanja wajanja. Tukitoka hapa tunaenda beach. Kuna watu wameshapangana, yani wameshapanga. Ni sisi hao hao tuko humu kanisani, si ndio? Hatuna migogoro ya ovyo ovyo huko, huyu na huyu waongeleshani, huyu na huyu wamenuniana, huyu na huyu anapelekea maneno yanatoka huko yanaenda huko. Ndio kina nani? Sio sisi hao hao. Ni sisi hao hao, si ndio jamani? Nani atuambie? Nani ana ujasiri wa kuwa Yeremia? Ni nani Yeremia wetu wa leo? Swali linarudi pale pale. Kitu gani kilimpa ujasiri Yeremia? Kitu cha kwanza ni uadilifu wake mwenyewe. Mnanielewa vizuri eh? Uadilifu wake. Yeye aliamini kwamba mimi nakuja hapo nasimama nawapa mabango. Nitawapa mabango, kila mtu nampa vidonge vyake, kila mtu aondoke na la kwake. Na ushajua jihadi nikikupiga kichwani utajijua. Kwa sababu anajiamini kwamba hakuna litakalomrudia, si ndio? Yaani ukipekua maisha yake yako vizuri. Hicho ni moja ya vitu vilivyompa ujasiri. Na Mungu mwenyewe alimlinda kwa neema zake. Walisema na tumtege tuone kama kuna mahali atateleza. Walimuinda Yeremia, wakamfunga kamba, wakamtupa kwenye shimo hapo, wakamtandika viboko, walimtupa kwenye kisima kilichojaa matope, maji yamekauka, ili afe Yeremia, lakini hakufa. Walimtega ili ateleze, apitiwe, aanguke. Hakuna aliyemkamata, hakuanguka. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichompa kiburi Yeremia ni uadilifu wake, pamoja na neema ya Mungu iliyokuwa inafanya kazi ndani yake. Kitu cha kwanza ni uadilifu wake. Sasa unakuta mwenyekiti wa tawi ni kibaka kuliko, yaani yeye ndio mvurugaji wa tawi, atamkemea saa ngapi mwingine? Yaani kama yeye mwenyewe sio mwadilifu, huo unabii anautoa wapi? Huo hiyo nguvu ya unabii, hayo mamlaka anayatoa wapi wakati mwenyewe ndio kituko? Mimi mwenyewe nimewaambia hapa ni kwa sababu mimi mwenyewe hapa ni wajibu, yaani ni ofisi hapa, ndio maana napiga porojo hapa, ni ofisi hapa. Uadilifu binafsi.
Je, vijana tuko waadilifu? Kama sisi wote sio waadilifu, maana yake hatuna Yeremia kati yetu. Tuna kwaya, si ndio? Tuna kwaya nyingi nyingi tu. Kwaya hivi haina migogoro huko ndani. Kwaya hivi haina migogoro. Mwenyekiti kamati ya nidhamu ndio mpigaji wa chini chini, kimya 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 kimya, ndio mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya kwaya. Huo uadilifu, mwalimu wa kusema kwamba hapa iwe hivi, hapa iwe hivi, hapa iwe hivi, ndio kashavuruga kwaya nzima, kashavuruga kwaya nzima, vuruga vuruga. Na kila mtu humo ndani anajiona ni mheshimiwa, yani yeye ndio wa kwake. Unaona sauti ya kwanza na ya pili wamenuniana. Nini? Nini? Kisa mwalimu wa kwaya kashavuruga mambo hapo. Sasa huyo mwalimu wa kwaya, huyo mwenyekiti wa kwaya atapata lini nguvu ya kusema ndugu zangu vijana tujirekebishe? Atapata lini nguvu ya kusema hivyo? Eti atapata lini nguvu ya kusema hivyo? Tujirekebishe, tufanye moja, tufanye mbili, tufanye tatu. Atapata lini nguvu? Na narudia tena, tunafahamiana vijana, na matokeo yake ni neno gumu kulisema, ila ni ukweli, tunakuwa genge la wanafiki. Ni genge la wanafiki na rozari zetu. Tunakuwa ni vijana, vijana wakati kwenye misa unaona misa kama vile unapoteza muda. Yaani misa, kuingia kwenye misa ni option, yani unajisikia ukijisikia unaingia, ukijisikia hauingii. Viongozi mpo, waratibu, viongozi mpo. Kuna kitu kimoja nataka niwape changamoto na naomba mkifanyie kazi. Kwenye mikusanyiko kama hii kuna watu ambao wanadoji mambo ya muhimu na ya kiroho kwa sababu ya viofisi vyao. Kila kongamano yupo, lakini hujawahi kumuona kwenye semina wala humuoni kwenye misa. Humuoni, ila kila kongamano yupo. Yeye ni jiko na yeye, yeye na jiko. Yeye na vinywaji, vinywaji na yeye. Humwelezi kitu. Wapo hawapo? Na wao wakati mwingine ndio hata wanajifikiria na kujiona kwamba wao ndio vijana kuliko wengine. Hilo ni bomu, na tuambiane ukweli. Swali linakuja, kama sisi ndio hao, nani atamkemea mwingine? Nani atamsaidia mwingine? Nani atamhamasisha na kumnyoosha mwingine? Au tunakuwa ni vijana wahuni, ni genge la wahuni na rozari zetu. Kila siku tuko kanisani, mahudhurio ya kanisani yanapendeza, Zevizi mahudhurio yanang'aa, nyumbani paki twende, sijui Kigoma paki twende, eh? Mabichi boys ndio sisi. Nani amwambie mwingine kama sisi wote tumeamua kuwa wahuni? Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Nani ni Yeremia wetu leo? Jambo la kwanza lililompa ujasiri Yeremia ni hilo, uadilifu. Jambo la pili, aliandaliwa na alitunzwa, aliongozwa, neema ya Mungu ilimiminwa juu yake. Na hilo ndio napenda sana kulifananisha na somo la Injili. Neema ya Mungu ilipandwa ndani ya Yeremia. Yeremia naye alikuwa ni mbegu, ilipandwa ndani yake mbegu njema katika bonde. Mbegu njema ilipandwa kama vile ambavyo mbegu njema imepandwa kwetu sote kwa sakramenti ya ubatizo. Kwa sababu sakramenti ya ubatizo tumepewa nafasi ya kuwa manabii, makuhani na wafalme. Sisi sote vijana tuna wajibu huo na tuna vyeo hivyo sisi sote kwa sakramenti ya ubatizo. Mbegu njema imepandwa ndani yetu, na baada ya mbegu hiyo njema kupandwa, mwovu yupo, mwovu yupo, na anakuja usiku anapanda magugu. Watunza shamba wanaendelea kulitunza, wanatazama, mbona huyu kijana alikuwa vizuri kabisa form 1, mbona alikuwa anasali hivi? Kuna kituo kamoja wanasema ukiingia form 1, ukifika form 2, ukifika form 3, Form 4, si ndio? Eh? Voices mapema.
Daima.
Form 1 mlikuwaje? Nyie wakina form 4 sasa hivi. Form 1 mlikuwaje? Si mlikuwa wadogo zake na Malaika Gabrieli. Si ndio mlikuwa hivyo? Ila yule mwovu akapanda magugu, ndio unacheka cheka tu, magugu yanaota pembeni yako unacheka cheka tu. Unaona ni fashion. Yaani kijana sekondari usipokuwa na demu ni mshamba. Si ndio? Yaani usiposaumisha, usipotoroka prepo, muda wa prepo usipotoroka ukaenda zako Mwandiga sokoni kununua mandazi, wewe ni mshamba. Eh? Usipochomoka ukafanya ujanja ujanja wako, wewe ni mshamba. Mwanachuo unaanza mwaka wa kwanza very innocent, so innocent, na gauni lako refu. Mwaka wa pili mbona kama kuna joto? Ukishakuwa finalist, yani wewe ndio senior pale chuoni, yaani hawakuelezi kitu, na mwenyekiti wa tawi hapo chuoni, yaani kama mwaka wa kwanza kakija, lazima kaje kasaini, lazima kaje katoe heshima kwa wazee, si ndio? Eh? Lakini mwaka wa kwanza ulipokuwa mwaka wa kwanza chuoni, ulikuwa kijana mwema kabisa, Mkristo mzuri, umeelewa vizuri, hujali kuitwa mshamba kwa sababu ya imani yako na rozari yako shingoni. Na rozari mwaka wa kwanza iko shingoni, iko juu ya nguo. Mwaka wa pili inaingia ndani ya nguo, mwaka wa tatu mfukoni, na mwaka wa nne nitaikuta chumbani nikirudi. Anayepanda hayo magugu yupo, kama tulivyosikia kwenye somo Injili, yupo huyu mharibifu, huyu mwovu anayezunguka zunguka kila siku anapanda magugu, yupo shuleni, yupo sekondari, chuoni yupo, mtaani yupo. Vijana wafanya kazi. Mwanzoni unajitahidi kuwa mwadilifu, unajitahidi kufanya kazi kwa bidii, unajitahidi kuwaheshimu ndugu zako, unajitahidi kuwaheshimu wakubwa zako, kaka zako na dada zako katika Kristo, unajanjaruka. Vile visenti unavyovipata kama kijana mfanyakazi ndio inakuwa fimbo, ndio magugu yako mwenyewe. Baraka inageuka kuwa magugu. Unaanza kuvuruga vuruga. Ukicheki viwawa, wewe kijana hapo ndio sio ni katibu, sio ni nani hapo. Ukicheki viwawa wote, yani hao wote wanaojielewa wote washapita. Wote washasaini, yani wameacha signature. Wote. Na baadaye kwenye matangazo wewe ndio kinara unakuja kutangazia sasa, yani wewe sio yule atakayekuja, sio yule. Naongelea mwingine. Ndio wewe uko mbio hivi. Na mbaya zaidi, kinachoumiza zaidi ni nini? Magugu kupandwa na magugu kudhoofisha ile ngano njema iliyopandwa ndani yetu sio tatizo. Dhambi sio tatizo kubwa. Naomba mnisikilize vizuri. Dhambi sio tatizo kubwa. Tatizo ni kukubaliana na dhambi. Kijana kuanguka, tuko safarini, si ndio? Kuteleza kupo, kuanguka kupo, kujikwaa kupo, tuko safarini. Tatizo ni kukubaliana kwamba hii ndiyo kawaida yangu sasa, yaani hii ndiyo lifestyle yangu. Askofu mkuu mtumishi wa Mungu Fulton Sheen ndio alisema hayo maneno. Sin is not a big problem. The problem is the denial of sin. Kukataa dhambi. Yaani tatizo sio kutenda dhambi. Tatizo ni kukataa kwamba dhambi ni mbaya. Tatizo ni kukubaliana na dhambi kwamba dhambi ni kitu cha kawaida tu. Ah, wewe sisi ni vijana. Mbona na fulani anafanya? Mbona fulani yuko hivi? Mbona na fulani? Hilo ndio tatizo. Na kama tukiingia kwenye hilo wimbi na hilo genge, maana yake nini? Tutakuwa ni genge la wanafiki tuliokubaliana na dhambi kama lifestyle. Mtakatifu ni nani? Mtakatifu sio mtu asiye na dhambi. Mtakatifu ni mdhambi ambaye anajitakasa kila siku. Mtakatifu ni mdhambi ambaye anajaribu kila siku. Na fujo za mwili kama kijana, na fujo za marafiki, na fujo za mazingira, bado unaweza kuwa mtakatifu.
Bado hii ngano njema inaweza kukua na kuzaa matunda mazuri. Bado mche wa ngano unaweza kuwa na afya njema pamoja na magugu yaliyopo yanayosonga songa, marafiki wabaya, wanasema pia pressure, wanasema mambo ya teknolojia, wanasema na ushamba humo, unajua na ushamba unatupeleka dhambini, na ushamba vyote vyote pamoja nayo yote, lakini bado kijana unaweza kuwa mtakatifu, bado hiyo ngano inaweza kuwa imara. Na neema ya Mungu kama nilivyosema, kama ilivyofanya kazi na Yeremia, inafanya kazi na sisi pia. Ngano imepandwa, tunamwagiliwa kwa mafundisho, tunalishwa neno, tunalishwa mwili na tunanyweshwa damu ya Kristo kila siku. Hiyo ngano, huo mche ukue vizuri, urutubike, pamoja na madhara yote, pamoja na kusongwa songwa na ulimwengu na kusongwa na majani na magugu, lakini bado mama kanisa anautunza huo mche, anaitunza hiyo ngano. Makongamano, sijui mafundisho, semina, sijui vikorokoro gani, tunaambia jamaa twendeni kwa ugali tukatafakari, tuungame, tuabudu, tujirudie zetu nyumbani. Yote hizo zote hizo ni juhudi za kuutunza huo mche, ni juhudi za kutunza hiyo ngano, ni neema ya Mungu inayomiminwa juu yetu ili tuishi vizuri, tuwe mfano na tuwe na ujasiri wa kuwaambia wengine kwamba ndugu zangu wapendwa, hapa tumejisahau. Vijana wenzangu, hapa tumejisahau. Swala linakuja, wote tumejiruhusu kusongwa na magugu na tumekuwa ngano dhaifu. Wote tumejiruhusu kusongwa na magugu. Na kuna mwingine anasema sasa mimi sijui Mungu aniondolee hivi hisia, sijui Mungu aniondolee nini, Mungu aniondolee marafiki wabaya. Acha ukoyoyo, amesema magugu na ngano vitakuwa pamoja, akili kichwani. Mwili utaendelea na fujo zake vile vile, utake usitake. Unanielewa vizuri? Ngano na magugu viko hivi. Kwa hiyo unataka uamke siku moja eti usikii chochote, nani kasema? Mungu ameshaumba, na tazama kila alichokiumba ni chema. Pamoja na hayo makelele ya mwili, vyote ni vyema alivyoviumba Mungu. Mnanielewa vizuri? Kuna jamaa mmoja tunamsoma huko madarasani huko kwenye teolojia anaitwa Origen. Alikuwa ni genius, alikuwa na akili nyingi sana. Alikuwa na akili nyingi sana na ameandika mambo mengi mazuri ya kuhusu mafumbo ya imani yetu na nini na nini, na akajitahidi kuishi vizuri kabisa, lakini mpaka kesho hajatangazwa mtakatifu kwa sababu alifikiria kama hiyo habari ya kutoa magugu, tung'oe magugu, tuache ngano peke yake. Alifikiria hivyo na yeye. Na kama huyu bwana shamba alivyojibu akasema, hapana, yaacheni, mking'oa magugu kuna hatari ya kung'oa na nini na ngano. Unanielewa vizuri? Huyo jamaa Origen yeye akaenda kusoma ile sehemu ya Injili inayosema kwamba jicho lako likikukosesha ling'oe, ni bora uende mbinguni ukiwa una jicho moja kuliko kwenda motoni na macho mangapi? Mawili. Mkono wako wa kuume ukikukosesha ufanye nini? Ukate. Bora uende na mkono mmoja wapi? Mbinguni. Sasa akatafuta kinachomkosesha alivyokuwa, akaenda kung'oa mizeituni yote. Akaangalia kinanikosesha nini? Akaangalia, mbona kama vile damu inaelekea. Huyu akaenda kung'oa bonge la koyoyo, akang'oa, akaambia huyu jamaa vipi? Kwa hiyo Mungu alikosea kuumba. Wewe Origen na maakili yako yote na mambo makubwa uliyoandika, unataka kusema Mungu alikosea kuumba? Mungu alikosea kuumba? Yaani na mafundisho yako yote na maandiko yako mazuri, umeshindwa kutambua kwamba kila alichokiumba Mungu ni chema, pamoja na hayo makelele. Umeshindwa kugundua hiyo, ukaenda kumkosoa Mungu. Haya, nenda kapambane na aliyekuumba mwenyewe na ukajieleze mwenyewe huko kwamba alikosea kukupatia hivyo alivyokupatia. Mungu hajakosea. Hao marafiki wabaya, marafiki wazuri, hisia za mwili, fujo zote, mifano mibaya, teknolojia, ma smartphone, manini, vyote hivyo ni magugu pamoja na ngano. Utajijua mwenyewe. Amesema acha vikue pamoja, acha vikue pamoja. Kitakacho survive ni kipi? Mmea wa ngano utakaokuwa imara na utakaobaki.
Na rutuba na kuzaa matunda mazuri na baadaye tupate ngano iliyo bora ni upi? Ni ule utakaojitahidi kula virutubisho vingi kadiri iwezekanavyo, na hivyo virutubisho vyote vikaufanya huo mche uwe na afya njema, afya njema itakayoweza kuvishinda hivyo vingine vyote vya pembeni, hayo magugu mengine yote ya pembeni. Wewe magugu yako ni yapi? Wewe kijana, ni kale kajamaa ambapo bado kanakufuata, kanatafuta jibu lako. Wewe ndio jibu lako, ndio jibu lako, ambao kamshikaji kanakuja kukwambia, unajua mimi nakupenda sana, usiku silali. Hapo alishasahau kwamba akasema usiku halali, anaongezea kila siku mimi nakuota. Wewe jinga, ushasema ulali, ushasema usiku ulali, unamuotaje? Hapo na wewe bichwa hilo nini? Kumbe ni makenge hao wako wanadanganyana. Wewe gugu lako ni lipi? Wewe gugu linalokusababisha udhoofike, wewe ngano, wewe uliyepandwa kwa neema, kwa sakramenti ya ubatizo, wewe gugu lako ni lipi linalokudhoofisha? Gugu ambalo limeota, magugu yaliyoota pembeni yako yanayokunyang'anya virutubisho ambavyo vilitakiwa viingie kwenye mche wewe, na mche wewe ukue vizuri na uzae matunda, uzae vizuri. Hayo magugu ni yapi? Marafiki wabaya, ulimbukeni, eti fashion ni ulimbukeni, ni kuto kujikubali kwamba ukiwa bikira mwenye miaka 20 unaona aibu, kwamba yaani ukiwa hujawahi kufanya mapenzi una miaka 20, 25 ni aibu, utaonekana mshamba. Hicho ndio magugu yanayokusumbua sumbua mpaka uanze kuzurua zurua na kurandaranda mitaani. Ni umasikini wa mfuko na wa mawazo, kwamba na mimi nataka gauni la hivi, na mimi nataka nile hivi chuoni. Chio cha chakula cha mnakula chakula cha pamoja au mnajinunulia? Mnajinunulia, mnajipikia, si ndio? Nibadilishe diet na kahela kamekata. Wewe unajua gharama za kubadilisha diet? Kakomtuka nataka smartphone dogo. Ni ulimbukeni na umasikini wa maisha na akili ndio magugu yanayokusonga mpaka unasahau habari ya utakatifu na habari ya afya ya huo mche. Kila mmoja ajitafakari. Wewe magugu yako ni yapi? Au ndio habari ya Mizeituni, habari ya Origen, huyu bwana Origen ambaye aliona akang'oe. Mungu aliyetuweka hivyo ana maana yake, na vyote vinarudisha utukufu wake. Maana tazama, vyote alivyoviumba vilikuwa ni vyema, vyote, kila alichokiumba kilikuwa chema, including that. Ndugu zangu wapendwa, kama hatuwezi kuwa manabii, basi tuangalie hayo mambo mawili. Uadilifu wetu tumepungukiwa wapi? Na zaidi ya hapo, tuangalie jambo la pili tena, afya ya mche. Sisi mche mimi, magugu gani yananidhoofisha? Ni marafiki, ni urafiki mbaya, ni ushamba, ni ulimbukeni, ni umaskini, ni sijui nisemeje, hata vitu vingine mpaka nisemeke, yani unaweza kufikiria tu. Natamani kusema sijui ni ushamba, sijui ni ulimbukeni, yani mtu anataka, yani anaosha, yani kijana mjanja kati yetu sio yule ambaye baadaye anaweza kuja kusali karozari kake, sio yule ambaye atafanya moja mbili, yani kijana mjanja kati yetu ni yule ambaye anaongea na pisi kali. Ndio nafikiri hapo ni kaulimbukeni eti Ni kaulimbukeni, si ndio? Mwingine anasema ninamiliki pisi kali, shenzi wawili. Mnanielewa vizuri ninachosema? Mnanielewa vizuri? Sasa kila mmoja ajiangalie na ajitafakari. Na leo nimependa tuchukue maneno haya kutoka kwenye Injili na kutoka kwenye somo la Yeremia, somo la kwanza. Na wengine hata mmepewa ziada na ziada na ziada, mmerutubishwa zaidi na zaidi. Wengine mmepata nafasi ya kwenda kusoma vizuri, wengine ni vijana wafanyakazi, mnafanya na mambo yanaenda, wengine mko na familia nzuri. Zote hizo ni neema.
Ambazo Mungu kama vile alivyomjaza Yeremia anakujaza na wewe uwe mfano mzuri kwa wenzako. Wengine mnahitimu, ni mbegu imepandwa na imerutubishwa. Kesho tunataka tukuone ukiwa mtaani au ukiwa kazini kama kijana uliyelelewa vizuri, umepaliliwa, umemwagiliwa, umewekewa mbolea na mama kanisa. Tuone mche wako ukizaa matunda. Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, mwisho wa siku bwana shamba atakuja wakati wa mavuno na atakusanya kwanza magugu, yatafungwa matita matita na yakachomwa. Kwa taarifa yenu, ngano ambayo itakuwa haijazaa itafungwa pamoja na magugu. Na hapo ndo panapofurahisha. Ngano tumeshalima tulio wengi humu ndani na tumevuna. Wakati wa mavuno ni yale ambacho hakijazaa, kwani tunang'oa mche wote au tunang'oa matunda yale mazao. Kama ni mpunga tunang'oa, tunachukua mpunga tunaputa, kama ni maharage tunatoa maharage. Kile ambacho hakijazaa kinafungwa pamoja na nini? Na magugu. Utafungwa matita matita ukachoma. Ila yule atakayejitahidi kuwa ngano tena bora na iliyo nzuri, aliyetumia vizuri neema na baraka na huduma na upendeleo wa mama kanisa, yeye atakusanywa na kuwekwa ghalani. Neema ya Mungu itusaidie ndugu zangu. Sawa jamani? Sawa jamani? Neema ya Mungu itusaidie na ujana wetu na fujo zetu na fujo za miili yetu na fujo za ulimwengu, vyote tubakie kuwa ngano bora yenye afya, tubakie kuwa manabii wa kweli, tubakie kuwa wakina Yeremia wa leo. Mungu atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.